Sio kwamba mimi nimekataa. Tatizo wenyewe wanaume mnakuwaga waongo. Leo utakuwa na mimi utasema unanipenda. Kesho na kesho kutwa atakuja mfanyakazi mwingine naye pia utamtamani. Hicho mimi ndio nachokiogopa.
Usiogope, mimi sio kama bosi wengine. Kwamba nimekupenda wewe, akija mwingine pia nitamtamani au nitampenda. Hapana, mimi sipo hivyo. Mimi nimekupenda wewe, nimekupenda wewe, sio kutamani, nimekupenda. Kwa hiyo tutaendelea kupendana zaidi na mahusiano yetu yadumu. Hivyo ningependa urudie sana kazi, sio kwa kuwa nimekupenda wewe ukaanza kudharau wafanyakazi wenzako. Hiyo itakuwa si vizuri. Kwa kama nimekupenda, tupendane, kazi nifanye kazi vizuri, sawa?
Nimekubali.
Oh, thanks. Sasa tuwahi kwanza kazini, mimi mwenyewe tutajua.
Sawa.
Sawa. Ni hivyo. Yes.
Humu ndani umejaa usaliti, humu ndani umetawala unafiki, humu ndani mara tawala amani, ukichafukwa na tanda ibilisi. Kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Yeah. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Yes, bosi. Hata ufanye nini bosi.
Hivi nitaishi maisha haya mpaka lini? Sawa, kwetu ni maskini, lakini mbona kilichonileta kwenye ndoa mimi sikipati? Au ndoa ndo jinsi zilivyo zote hivi? Sawa, mume wangu ananipa kile ninachokihitaji, lakini kitu kimoja cha muhimu sikipati kwake. Ee Mungu, naomba uvumilivu.
Bosi.
Unataka nini?
Ah, samahani, nakuomba mara moja hapa nje.
Ingia ndani.
Ah, hapana bwana bosi, itakuwa sio heshima mimi kuingia ndani kwako. Ungekuja tu mara moja unisikilize.
Mimi ndio mmiliki wa hichi chumba, nimekwambia pita.
Bosi, itakuwa sio heshima mimi kuingia chumbani kwako. Ungekuja tu mara moja kunisikiliza.
Basuka, ingia. Mbona msumbufu sana? Una shida gani?
Ah, samahani bosi. Nimekuja kukuambia kwamba chakula tayari.
Sawa, nakuja. Basuka. Basuka.
Naam bosi.
Ukiniangalia kwani mimi sivutii?
Hapana bosi. Mbona wewe unavutia sana? Tena wewe ni mwanamke mzuri sana.
ambaye kila mwanaume rijali akikutazama tu anatamani kuwa na wewe.
Sasa kama ni hivyo, mbona sivutii kwako?
Bosi, wewe tayari ni mke wa mtu, so siwezi kuonyesha hisia zangu kwako, haitaleta maana nzuri.
Leo nataka nimalize hamu zako zote. Najua ni muda mrefu sana hautoki hata nje. Upo tayari?
Ndio bosi. Bosi, unaonekana umechoka sana. Kwa nini usiende chumbani kwako ukapumzika?
Mbona kama uswahilini sana?
Ndio mazingira ambayo nimezoea bosi. Sasa nitafanyaje?
Ah, haufanani kabisa na mazingira na wewe ulivyo. Sema hata hivyo, hiyo ni kwa sababu umechelewa kuniamini, kunipatia jibu, kuniamini kwamba nakupenda, ndio maana unaishi mazingira kama haya. Sema hata hivyo hujachelewa, kwa sababu ushanikubalia, unanipenda, natumai utaniamini, utaendelea kunipenda. Kwa hiyo usijali, nitakuletea mafanikio zaidi. Utaishi vizuri na utaishi vizuri zaidi unapoishi hapa.
Basi nitashukuru sana kunifanyia hivyo vitu. Na pia vile vile nitakupa mapenzi yote. Yaani nipo tayari kutoa mwanga, yaani kwa chochote kile kuniambia niko tayari.
Oh, thanks. Tomorrow.
Okay.
Oh.
Bye.
Okay. Tomorrow.
Sawa.
Salamu alaikum.
Salama tu bosi.
Basuka.
Naam bosi.
Mimi si bosi wako.
Ndio.
Ina maana kama kuna kitu nitakuomba chochote kile uko tayari kunipa.
Ya, nitafanya kazi yoyote ambayo utanipatia kwa sababu hicho ndicho kilichonileta hapa.
Yaani leo nimeamka nasikia mwili wangu uko sawa. Kwa hiyo unaonaje ukaenda kunifanyia massage?
Ungemeza labda dawa za maumivu.
Dawa nimejaribu kumeza lakini hazijasaidia.
Au basi msubiri bosi akija, yeye akija atakufanyia.
Sijui kama nina mume. Na kwa nini nikuchague wewe?
Hilo yeye si ndio jukumu lake.
Amekwambia nafanya hiyo kazi. Sikiliza basi, tuachane na haya. Mafuta haya. Utanifanyia unifanyie. Na utachagua chumbani kwako au chumbani kwangu.
Basi tukafanya hapo sebuleni.
Mafuta haya. Utakuja chumbani kwangu.
Ha? Jesus! Wewe nimekuacha ufanye kazi.
Amna bosi.
Fanya lakini mnafaidisha watu huko nje.
Niache. Toka nje. Nakupiga lungu toka nje.
Mume wangu, mambo ni ya kuongea, hakuna chochote. Mume wangu, I swear, hamna chochote kilichotokea.
Toka nje.
Naomba na kuomba mume wangu, nisamehe jamani, mimi nategemea kwao. Nakuomba mume wangu. Nakuomba mume wangu, Nakuomba usifanye hayo unayoyafanya jamani. Kumbuka mwenye makosa sio Basupa, mwenye makosa ni mimi.
Basupa, toka nje.
Mume wangu nakuomba baba, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Yaani mimi sijafanya chochote, kile ninachokihisi sicho. Nakuomba mume wangu jamani,
Basupa, toka nje.
Mume wangu huyu anategemewa kwao, alafu Basupa hana kosa lolote. Mwenye makosa ni mimi. Mimi ndio nilimshawishi jamani.
Wewe ni makosa wewe, sio wewe. Toka nje. Toka nje.
Naomba unisikilize basi mume wangu, naomba unisikilize jamani, Basi kama utamfukuza Basupa, mimi niko tayari na mimi niondoke.
Basupa, toka nje.
Hata sasa hivi. Maana hana makosa yoyote. Kwa nini unamuingiza huko tafadhali mume wangu? Naomba
Ukiondoka Basupa.
Yes, bosi. Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Humu ndani kuna mke wake anaishi na houseboy wake, nje ana mchepuko wake, amfikishi ila anatoa pesa zake. Akirudi nyumbani kwake wanamng'ong'a kisogo chake, akikutana na mke wake goli moja kamaliza shida zake jamaa.